Wapendwa, tuige mfano wa wazazi wa mama yetu huyu Bikira Maria, Yoakimu na Ana, ambao walitolea nadhiri yao kwa Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyu au mtoto wao Bikira Maria. Kuna nyakati wapendwa, katika maisha tunasahau na tunajisahau na mambo mengi, na katika mazingira ya kujisahau hayo tunaacha mambo ya kimungu, hatuyapi thamani. Na ndio maana katika Injili Yesu anapoona watu wamejisahau, watu hawaendi kadiri ya mapenzi ya Baba, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Yesu anasikitika, Yesu anatoa mchozi. Na ndicho ambacho kilitokea katika mji wa Yerusalemu. Kumbe tendo la Yesu kusikitika kwa ajili ya watu kujisahau ni tendo la upendo, ni ishara kwamba huyu Yesu anatupenda. Na kama anatupenda, si tufanyaje? Basi turudishe fadhila za shukrani kwa kuthamini upendo wake.